Kama unavyoona kwenye maisha kuna siri nzito, basi pia nikufahamishe kwenye mziki kuna siri nzito sana ambayo watu hawaijui. Lakini binafsi kwa wale ambao wamezidi kuwa karibu sana na mitandao ya kijamii, unaweza ukafahamu mambo kadha wa kadha ya maisha rasmi kabisa ambayo wasanii wamekuwa wakiishi, japokuwa kwa asilimia 70 mpaka 80, yani fake life imezidi kuwajenga sana wasanii, na hivyo kuna time ambayo unaweza ukasema kwamba Lulu Diva na Nandy ukiwaona unaweza ukasema kwamba labda pengine Nandy anaonekana ana roho nzuri na kwa sababu ya muonekano wake na ukamdharau Lulu Diva, lakini kumbe kwenye personal lifestyle kuna mmoja ambaye ni mieyusho na lakini pia kuna mmoja ambaye kidogo yuko shwari na anaweza akaishi na mtu wa aina yoyote. Basi nikufahamishe bwana, jambo ambalo kidogo limeweza kuzua gumzo, lakini pia limeweza kuzua taharuki ni kuhusiana na bidada Zuchu ambaye anatamba na nyimbo yake ya Siji. Ukisikia siendi, yani ukituma hela, lakini yeye Zuchu anakwambiaje na kujibu kwamba haendi. Bwana, unaambia chanzo cha ile nyimbo bwana ilikuwa ni pale ambapo alikutana na mwanadada Nandy the African Princess, yani idea na content creator alikuwa ni Nandy the African Princess. Japokuwa Nandy kama Nandy bwana, yeye kama yeye hajataka kuleta uswahili kwa kusema kwamba labda pengine Zuchu amrudishie nyimbo yake ama kuna maokoto wagawane, yani ameweza kuichukulia kama changamoto za mziki, yani kama ulivyoona kwa mpenzi wake Nandy ambaye ni Billnass, baada ya malalamiko kutokea kwa Dulla Makabila kwa ile nyimbo ya Mabosi ambayo imeweza kubenki noma noma, na kila mmoja ameweza kuona kabisa kama content creator alikuwa ni Dulla Makabila katika nyimbo ile. Basi imeweza kumtokea pia naye Nandy kwamba nyimbo ya Siji ya Zuchu content creator alikuwa ni Nandy the African Princess, na imekuwa ni jambo ambalo la kawaida sana kwa wasanii kuweza kufanyiana mambo kama hayo. Hapo juzi kati imeweza kuona ugomvi wa Baddest Rayvanny na Harmonize.